Billnass, hongera kwa surprise. Unajua ni kitu ambacho pia mtu anaweza kajiuliza mara mbili mbili, da bana, hili jambo kubwa ujue.
Yeah, nashukuru Mungu.
Okay.
Yeah, nashukuru Mungu.
Imekuwa ni plani ya muda gani kwanza?
Ni plan ya muda mrefu kwa sababu birthday yangu ile ya mwaka juzi tayari umekuwa sio, wife alinizawadia gari, so nilitamani birthday yake inayofuata nifanye hivyo hivyo, lakini sikuweza.
Okay.
Umeona, sikuweza, kwa hiyo lakini nikaikeep kwamba nitakuja nitafanya hiko kitu.
Okay.
Kwa hiyo nashukuru Mungu sasa hivi imewezekana. Yeah.
Okay.
Hivi mara ya kwanza ulikuwa na kawaida ya kumfanyia surprise hivi au yeye ndo anakuimpress kwamba ah, kumbe inatakiwa tuzawadiane hivi eh?
No, sisi kwenye mahusiano yetu tunazawadiana hivyo hivyo, sio tu mpaka birthday au nini hivyo.
Mm.
Unajua kuna vitu vidogo vidogo, vitu kama dhahabu, sijui na hizi diamonds, tanzanite hivyo, ma perfumes, manini, ma vitu, ma handbags, ni vitu hivyo, maua pia ni vitu yani viko kama katika maisha yetu ya kila siku
Mm.
Okay.
tu vinaongezeka tu kwamba labda zamani kwamba unaweza ukamnunulia chain labda karat 18 au karat ngapi, sasa hivi unaangalia hata grams zinaongezeka, karat inaongezeka, kama ina karat ni hivyo unajua, yani hata zamani kama ilikuwa ni pochi ya aina fulani, sasa hivi inabadilika kwa, lakini vitu tu viko katika mzunguko wetu wa maisha, ila vitu kama magari na nini ilikuwa hakuna.
Mm.
Ilikuwa ni plani ya gari hii ama ilikuwa ni plani ya gari nyingine?
Plan ilikuwa gari nyingine. Of course yeye kweli kuna gari ambayo anaipenda sana, lakini sasa unajua wakati mwingine na mimi niliahidi. Unajua kuna wakati unakuwa katika nafasi ambayo una vitu vinawezekana, alafu kuna wakati unaona bado. Unajua pia changamoto yetu nchini kwetu makodi ni makubwa sana. Kwenye kununua magari, gari nyingi bei zinafanana fanana, yani kwenye kununua, lakini kwenye ukishaileta hapa kulipia kodi yote, gari zinatofautiana sana hapo. Kwa hiyo gari anayoipenda yeye, of course Mungu akijali ataipata, nadhani kabla hata birthday yake nyingine. Yeah.
Okay.
Hiyo ni gari anayoipenda yeye. We gari yako ambayo unaipenda hiyo ni top top, yani nenga, mimi nataka siku moja nimiliki hiyo gari. Ni gari gani?
Gari ambayo mimi naipenda hiyo hapo.
Hiyo ulionayo?
Yeah, yeah, mimi gari
Oh.
Okay, Nenga, kwa sababu na we ni mmoja kati ya watu ambao pia unadondosha gari hii kwa mke wako, na maneno yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na gari za namna hii.
naipenda ni ndio. Ndio.
Kuna mfanyabiashara mmoja mkubwa sana juzi kati naye alidondosha gari ya aina hii.
Ndio.
Akasema kwamba gari hizi bei yake ni milioni 450.
Ndio.
Kwa sababu na wewe umeileta safari hii Bongo na umemzawadia mkeo, tuambie thamani yake ni shilingi ngapi?
Ndio. Gari zinatofautiana vitu vingi, zinatofautiana miaka, zinatofautiana features. Zina hizi gari kuna kama hii kuna long base, unaelewa? Kuna nyingine zinatofautiana. Kwa hiyo kuweka maximum price zinatofautiana. Kuna inazidi zaidi, kuna inakuwa chini kidogo. Hii ni ya gharama, lakini si gharama pia sana, lakini sio chini sana. Kwa hiyo inaweza kawa zote Defender, lakini kuna 110, 130, umeelewa? Engine pia zinatofautiana, miaka zinatofautiana, unaona. Kwa hiyo hizo specification ndo zinafanya gari hii iwe na bei hii, iwe na bei hii. Kwa hiyo of course alichokizungumza yuko sawa, ndo rank ya yani thamani ya hizi gari.
Okay, kwa hiyo 450 tunacheza mo fresh.
Yeah. Inaweza kazidi, inaweza ikawa chini hapo, you understand? Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa, hii ni gari ya ngapi sasa inaingia kwenye familia?
Sisi kwa sasa tuna gari bwana, gari ni nyingi, lakini mimi na gari 4, umeona. Wife yeye ana gari 4 naye nadhani. Kwa hiyo zitakuwa 8. Hii itakuwa gari ya 8. Yeah.
Hamjafikiria kumnunulia naye kagari kake fulani hivi kumzungusha?
Na anayo Alphard ambayo inampeleka shule.
Kwa hiyo inakuwa ni ya 9 au ni katika 8?
Katika hizo gari 8 na anayo ipo.
Ah, okay.
Yeah, kwa sababu hajakuwa bado na TIN number na nini, kwa hiyo iko katika majina yetu.
That's nice.
Yeah, lakini yeye ndio mtu ambaye anatumia zaidi.
Kwa hiyo Billnass sasa hivi tukisema Billnass na Nandy ni matajiri tunakuwa tuko sahihi, si ndio?
Inategemea tafsiri ya utajiri ni nini. Kwa mimi ambavyo naona bado tunapambana. Tunashukuru Mungu tuna vitu tunavyoweza kupata. Mtu mwingine anaweza kaviona kama ni vitu vikubwa au vimekaa katika picha hiyo, lakini bado tunapambana. Nikiweza siku moja nikawa labda na kituo cha watoto yatima labda nakiendesha mwenyewe na watoto yatima labda hata 50 nawasomesha. Na nikifika hatua hiyo na kimu Majukumu ya ndugu zangu labda, kwa sababu mimi bado na ndugu zangu wengi bado hali zao sio nzuri. Sijakamilisha vitu vyangu vingi. Natamani nikamilishe vitu vya ndugu zangu alafu pia na watu wengine watu baki, kwa sababu sisi tunaimba muziki, tunafanya biashara, tunasapotiwa na Watanzania, lakini kuna Watanzania wengi bado wako katika hali duni kama ambavyo mimi nilitoka. Kwa hiyo natamani kuona kuna watoto labda hawana wazazi au watoto ambao wamekuwa katika mazingira magumu, labda na adapt kadhaa au hata kama sio adapt siishi nao, lakini wanaishi kupitia kile nachokipata. Nikifika huko naamini nitaona kuna hatua nimepiga, na nikifika pia kuajiri labda na watu labda nimeajiri labda watu 1000, nimetoa ajira hiyo kwangu mimi nitaona, au watu 300 au watu 400 au hata watu 100 tu nikiweza kuajiri. Sasa hivi bado tumeajiri watu wachache, kuchukua watu wa dukani, watu wa nyumbani, bado hawafiki hizo hesabu labda za watu 300 ambao wanaishi kwa kukutegemea au 200 bado. Kwa hiyo
Okay, sawa. NANDY wakati anazungumza hapo wanasema hii ni robo ya mafanikio yenu, si ndio? Kuna baadhi ya vitu ambavyo mnavifanya kimya kimya.
ndio.
Labda pengine mtu anaweza kaona hizi moments za unamzawadia mke wako gari ya thamani kubwa na una magari mengine.
Yeah.
Mtu akajiuliza mara mbili mbili, Nenga ni mziki tu na hizi biashara zake. Kama ulivyosikia watu comment zimekuwa nyingi kwa tunazungumzia kwa upande wa Chino, umesikia? Chino anatolea wapi hela na nini, mziki tu ama hem, tuweke clear the air kuhusiana na hii.
Mimi mwenyewe naonaga hivyo, lakini ni comment za watu. Unajua mfano, kwa mfano Chino, muda huu tunaozungumza mimi na wewe, Chino ana show. Kwa hiyo anaingiza hela wakati huu mimi nafanya interview na wewe. Kwa hiyo kesho akinunua gari mpya utasema ni uchawi au ni nini? Of course mimi nampongeza Chino, amefanya dancers waheshimike zaidi, lakini anapambana sana. Mimi nakumbuka wakati tunafanya NANDY Festival, kumpata Chino inabidi nimwambie wiki 4 kabla kwamba tutakuwa na show siku fulani, kwa sababu yuko full booked kila weekend na anakuwa na show 2 3. Kwa hiyo na mimi najua muziki sasa hivi wasanii wanalipwa vizuri sana.
Okay.
Kwa hiyo mimi ni moja kati ya watu ambao naweza kushuhudia kwamba mafanikio ya Chino ni mafanikio halali kabisa.
Bill, okay.
Ukija upande wangu sasa, hiyo nazungumzia mtu mwingine. Ukija upande wangu mimi na vitu vingi ambavyo nafanya, vipo vinavyoonekana na vipo ambavyo havionekani. Na vile ambavyo havionekani vina sababu ya kutoonekana. Kwa sababu mimi kuiweka Nengatronics mbele, sijaweka kuonesha kwamba na biashara. Nimeweka mbele ili watu wanisupport waje kununua. Sijafungua biashara kwamba nina hela nyingi sasa nimefungua biashara kuonesha watu na biashara. Nimefungua biashara natafuta hela kwamba jamani mimi nafanya muziki, mko mnanisupport kwenye muziki. Nimeleta na kitu hiki, naombeni mnisupport. Ndio maana unaona biashara kama Nengatronics iko mbele. Lakini kuna biashara zingine, mfano labda na boti yangu ya kuvua samaki.
Ya unayo?
Nikikuwekea wewe, anakupa tu mfano, nikikuwekea mtandaoni kwamba na boti ya kuvua samaki, hakuna kitu itaongeza, labda ni kukutambia tu kwamba nina boti. Lakini ile inahitaji tu kuwepo kule na kuchukua hesabu zangu kwa wavuvi, maisha yanaendelea. Kwa hiyo kuna biashara zinahitaji kuonekana. Kwa sababu nikiingiza iPhone 16 lazima nikwambie ili ujue kama nayo. Yeah. Lakini nina coaster labda ambazo watu wanakodisha special hire. At least hizo naweza nikakuwekea, lakini kuna vitu kama vitu labda boti au kuna vitu vingi ambavyo, yani kuna biashara ambazo sio lazima uziweke mtandaoni. Nanunua mbao labda Iringa na kuja nauza jumla. Natafuta tu masoko ya jumla sehemu gani naweza kwenda kuuza. Kwa hiyo kuonesha biashara inategemea na aina ya biashara. Kuna biashara hazihitaji zenyewe kuonekana au kuzizungumzia kutokana na nature yake, aina ya wateja, aina ya bidhaa husika na mitaji yake na kila kitu.
BILLNASS, kwa kumalizia, wewe ni kijana ambaye unawa inspire vijana wengi sana kwa mafanikio yako. Mafanikio yako ulionayo sasa hivi, wakati unatoka na ligi ndogo kipindi hicho, ulikuwa unaya picture utayapata kwa muda gani?
Ndio. Ndio.
Yaani mafanikio haya unayoyamiliki sasa hivi, ulikuwa unahisi utapata kwa muda gani na utapata kupitia nini?
Kiukweli sikuwahi kujipa muda na mimi si encourage mtu yoyote kujipa ukomo wa muda. Kikubwa ni kutokata tamaa na kuamini Mwenyezi Mungu wakati wake ni sahihi wakati wote. Mwingine anaweza kawahi, mwingine anaweza kachelewa, mwingine anaweza kapata katika umri huu, mwingine anaweza kapata katika umri ule. Kwa hiyo mimi siku zote nilikuwa naamini tu katika kufanya kazi. Nitapata nini, lini, saa ngapi, kwa ukubwa gani, hiyo nilimwachia Mwenyezi Mungu. Sijikadirii riziki kwa sababu ya kuondoa ile pressure katika moyo, kuondoa stress. Yani kwa sababu kuna mtu mwingine akapata stress akaona mbona mimi nafanya vitu sifanikiwi, muda wangu bado. Hiyo ni kazi yake Mungu. Yani unatakiwa tu kushukuru. Sisi sasa hivi tunaongea, lakini kuna wengine wanapitia changamoto zaidi ya hivi tulivyokuwa navyo. Kwa wakati wote unatakiwa kushukuru Mungu. Kwa mimi wakati natoa ligi ndogo, namshukuru Mungu mimi wakati naanza njia yangu ilikuwa kidogo safi, kwa sababu nikiwa na wimbo wa pili tu, wimbo wangu wa kwanza Raha Wa pili ligi ndogo nikawa tayari nimenunua gari yangu ya kwanza. Unaona?
Ndicho chuo.
Yeah, kipindi niko chuo. Nilikuwa yeah, nikiwa niko chuoni, niko chini ya TID niliweza kumiliki gari yangu ya kwanza.
Na uko chini ya TID. Okay.
Kwa hiyo nilikuwa naenda chuoni nikiwa na gari yangu ya kwanza. Natoa wimbo wa pili Chafu Pozi nikawa tayari nimenunua gari ya pili wakati ule. Kwa hiyo at least pia niliona vitu na wapo wasanii wakubwa wengi waliniambia mdogo wangu hongera kwa sababu zamani it might take unaibidi uwe labda na albamu uweze kumiliki gari au nini, lakini una nyimbo mbili umeweza kumiliki gari yako mwenyewe, si kitu kidogo. Kwa hiyo vitu vilienda vizuri, baadaye vikayumba kidogo, baadaye tena hivyo. Kwa hiyo ups and downs zipo na nini, lakini ya, tunashukuru Mungu.
BILLNASS mdogo wao naye lini?
Bwana, tutakapojaliwa, unajua watoto na wenyewe ni gharama, na hususan mimi nilikuwa natamani kuwa na watoto wengi sana, lakini nimejikuta na mapenzi sana na naye natamani nimpe time kidogo kabla ya kuanza kugawanyisha upendo wangu kwa mtoto mwingine, of course, kwa sababu ananipa vibes, yani nampenda binti yangu na naamini hivi vitu vyote tunavyoviona vimekuja kwa ajili yake. So unajua Mwenyezi Mungu anapotaka kumpa mtu riziki, of course, unapotaka kumpa mtu riziki anampa kupitia mtu mwingine. Inaweza kama Mwenyezi Mungu amenipa mimi kipato cha kununua Defender ili naye akienda shule apande Defender. Unaelewa? Labda asingekuwepo naye nisingeweza kumiliki au kumnunulia wife wangu kitu kama hiki. Kwa hiyo riziki ya mtu inapitia kwa mtu. Kwa hiyo mimi naamini mafanikio yote inawezekana naye Mwenyezi Mungu alimwandaa kwamba katika ukuaji wake akuwe tu katika gorofa, nyumba nzuri na nini. Ndio maana sisi tumepata kati yeye yupo.
Yeah.
Kwa hiyo na mimi natamani hivi vitu avienjoy kwa sababu vimekuja wakati wake na naamini vina sababu kubwa ya kuja wakati yeye yupo. Of course tutakapojaliwa, kwa sababu ni baraka za kimungu kupata watoto, na natamani watoto wengi zaidi.
Okay, sawa.
Hongera sana Nenga.
La mwisho kwanza tukupe maua yako.
Yeah.
Unaingia kwenye listi ya wasanii mababa bora.
Yeah.
Ukimwacha Madee, ukimwacha Shetta, na unaingia kwenye hilo. Tunakuona Snapchat sana namna ambavyo unacheza na mtoto wako.
Ndio. Na hao wote ambao umenitajia huwa nawatazama na napenda wanavyoishi na mabinti zao, Madee, Shetta, na wengine hawaposti. Mtu kama Mwana FA anawalea watoto wake vizuri sana.
Okay.
Kwa hiyo najifunza kupitia hao na natamani kuwa baba bora zaidi. Yeah.
Haina noma.
Asante.